Naomba tuwageukie Young Africans. Mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans. Hawa furaha yao kubwa kwa sasa ni kuona wameshamalizana na Azam, na timu ambazo zimesalia kwao ni Dodoma Jiji, wamembakiza Namungo, lakini pia wamembakiza hawa vijana kutokea mkoani Manyara, nikiwa na maana ya Fountain Gate pamoja na Tanzania Prisons ambayo kwa sasa hivi ina hali dhoofu kweli kweli. Pengine mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans, Mkalaboko, kwa kweli baada ya Yanga kupata matokeo yale, ni kwamba taa za kijani kwa ubingwa kwa Young Africans kuhusu ubingwa tayari zimeshakwisha kuwaka.
Kwanza sasa hivi kucheza na Yanga kama kukopa kausha damu.
Umeanza Mkalaboko. Hebu ongeza sauti kidogo hapo.
Nakueleza. Kucheza na Yanga kama kukopa kausha damu. Yaani unachukua haraka unakulazimisha urudishe haraka. Ndivyo walivyowafanyia wale Azam.
Sawa.
Unajua Azam hesabu yao ya kucheza na Young Africans, mimi naweza nikasema ilikuwa ni kukosa tactical flexibility.
Okay.
Wanasema watu wa mpira. Mechi lazima uifanyie, wanasema post match analysis. Post match analysis, unaangalia tunakwenda kwenye hii mechi, tumemaliza hii mechi na kwenda kwenye pre match analysis na post match analysis.
Analysis ya.
Kabla ya kukutana na Yanga ufanye post match analysis.
Sawa.
Mechi yao wanaocheza wanachezaje Young Africans.
Sawa.
Wale Azam wamecheza na Yanga ndio kama wamekwenda kukopa kausha damu.
Okay.
Wanajua kabisa mkopo unachukua, lakini moto nao kurudisha.
Moto nao.
Wenyewe hawana huruma, wana vigari vyao vyeupe vinazunguka majumbani vinawatia watu njaa.
Okay. Navijua hivyo.
Vile vyeupe vile. Sasa Azam unacheza na Yanga Africans, timu ambayo sifa yake kubwa ni electric play, kucheza kwa kasi, kukunyang'anya mpira haraka na kukushambulia haraka.
Sawa.
Tena wanapenda kufanya hivyo wakiwa wanafanya, wanasema high press, wanakaba kwenye sanduku lako zaidi.
Okay.
Wewe unacheza na Yanga wanaofanya pressing hiyo, unakuja kuzuia, sio kujilinda. Kuzuia unajua kwenye football ni kuzuia zile space tu, mtu asipitishe mpira.
Sawa. Sawa.
Kujilinda ni pamoja, ukinyang'anya mpira sasa huwa unaufanya nini na wewe kuwapa wakati mgumu.
Sawa.
Ndio kusema kwamba hawa walicheza kama kausha damu. Lakini kwa nini Azam unacheza na Yanga unaanza na tradition, full tradition wing back, una Jibril Sila, una Idi Nado. Hawa ni wazuri timu ikiwa ina flow.
Okay.
Sio wazuri timu ambapo ikiwa inapelekewa pressure. Maana yake Yanga walienjoy sana kipindi cha kwanza dakika 45.
Okay.
Na ni udhaifu wao tu wa msimu mzima uliowafanya wasiende hata hatua ya robo finali klabu bingwa. Hawawezi kutumia nafasi muhimu. Wanatengeneza nafasi nyingi, wanatumia nafasi chache.
Young Africans.
Young Africans wangekuwa kwa clinic walikuwa na goli 6 kipindi cha kwanza.
Sawa?
Sasa Azam unacheza na Yanga unaowafahamu, hawana nidhamu ya kukuacha utulie. Wewe unakubali ukajitulize. Maana yake ndio kama kuchangishana, toa ndugu, toa ulicho nacho. Walikubali kutoa walicho nacho kwa sababu walishawishiwa. Sasa ile style ya kucheza ndio kucheza kama unakopeshwa kausha damu.
Sawa.
Ndivyo wanavyocheza Young Africans. Sasa ukitaka kucheza nao hawa, tafuta watu wako ambao hawatoi mkopo na hawapokei mkopo. Wao riba hawataki. Pambaneni kwenye matukio, muwe na watu ambao wana rotative cast, wanakuja kufanya deep side, wanasema deep side movement. Njoeni muisaidie midfield mkiwa mna mpira, mkiwa na mpira twendeni tukatrack hayo maeneo yao. Tuwazuie, tujilinde. Tu control space. Lakini vile vile twende kwenye zile attacking channels.
Sawa.
Azam hawaja control space. Hawaendi kuna attacking channels. Unategemea nini? Dakika 45 zote za kipindi cha kwanza wamewekwa kwenye wakati mgumu. Wanakaangwa kama bisi. Kwenye mashine. Baadaye wenzao wamemaliza game wakatulia. Na Yanga Africans wanashambulia kama disco light. Ujue Mzize, Pacome, Maxi, sijui kaja Chama, sijui kaja Dube, wanakushambulia kama disco light.
Haonekani vizuri yani. Sawa, Kaja chama.
Wa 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 wa. Yaani lazima kutoe maruweruwe. Sasa unachezaje na timu ambayo inashambulia kama disco light, alafu una mkakati wowote wa kuzuia hizo spidi zao?
Sawa.
Kwa hivyo ndio maana nikasema hawa walikuwa wametaka kukipata walichokitafuta. Lakini unazungumza nini kuelekea ligi sasa hivi? Kama Azam kafungwa, ndio Dodoma Jiji, Fountain Gate, Singida, Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Na ukiangalia mechi nyingi za Young Africa ziko Dar es Salaam. Sio mechi ya away, si moja, si Tanzania Prisons ya nani?
Ana mechi mbili Dar es Salaam na mechi mbili away.
Away. Tanzania Prisons nafikiri inakwenda away.
Anaenda away na Fountain Gate anaenda away.
Away.
Namungo na Dodoma Jiji.
Away unategemea inatokea kwenye football kufungwa.
Of course.
Lakini Young Africans ubingwa watavuana na Simba kwenye hiyo mechi ya dabi kama itakuwepo. Kinyume na hilo, kama utakuwa ubingwa wa kuamuliwa kwenye mahakama na hizi kesi zao zinazoendelea hivi, lakini Young Africans ubingwa watavuana na Simba, na kama Simba naye hatakuwa na pressure, kwa sababu Simba naye tabu ni moja. Sasa hivi alama sio moja, ni alama 10.
Na viporo.
Viporo sasa, viporo navyo vinaweza vikakupalia, lakini nao sioni mahala ambako Simba wanaweza kupoteza mechi kwa wepesi katika hali hiyo, lakini ubingwa wanaweza wakavuana wenyewe hawa kwenye mechi yao hao.
Okay. Sawa.
Lakini kweli ulivyo, kucheza na Young Africans ni kukopeshwa kausha damu, utateseka sana.
Zuberi, kwenye hizi mechi nne ambazo Yanga kabakiza, Fountain Gate ndo game ambayo inafuata na Tanzania Prisons Dodoma pamoja na Namungo. Watu wanamtoa Tanzania Prisons pamoja na Namungo, lakini wanamuona kama Fountain Gate kwa sababu ya suluhu ambayo Simba alipata kule Manyara, basi inaweza hata Young Africans naye akapata matokeo ambayo sio rafiki kule mkoani Manyara. Kwa Yanga ambayo kwa sasa hivi unaiona ambayo haina chochote cha kupoteza, hilo linaweza likatokea. Maana Fountain Gate alikuwa Azam. Azam kaondolewa. Sasa wanamuona kama Fountain Gate anaweza kumzuia Young Africans.
Yanga sasa hivi inatafutiwa timu yoyote ambayo itamfanya yeye mkwamishe, lakini sitabiri, sioni Fountain Gate kama wanaweza kukifanya kile walichokifanya kwa Simba mbele ya Yanga.
Okay.
Tatizo la Simba, washambuliaji wake ni kama mtu ambaye unatakiwa umuimbie simama dede. Wanashambulia kama unaimbia simama dede, yani unambembeleza. Yani anacheza kwa kubembelezwa, kuimbiwa simama dede.
Unambembeleza. Sawa.
Sasa ile ndio iliyofanya kwenye ile mechi wapate tabu. Lakini kama unakuwa na aina ya ushambuliaji wa Young Africans kama Disco Light, Fountain Gate lazima tutapaki basi. Watalazimishwa makosa mengi. Sababu Young Africans wamefunga magoli sasa hivi, wanafunga magoli set pieces. Ni magoli ambayo ni mbadala wa magoli ya open play.
Sawa.
Sasa unadhani hiyo mechi itakuwaje? Na angalia pressure yenyewe ya mechi, mnakutana wakati gani? Ndio ule moto uliowashwa Azam dakika 45, Fountain Gate wanaopokea ule. Ni ngumu. Ugumu unakuja wapi? Ni mazingira ya kucheza.
Okay.
Nini quality ya wachezaji? Makosa ni haya tunayoona. Kwa hivyo sioni bado kama Fountain Gate wanaweza wakatupa mechi ya kuwafanya Yanga wapate wakati mgumu. Isipokuwa kwenye football inaweza ikatokea. Lakini kwa haraka haraka katika 90%, 100, mimi naweza kusema hapa Fountain Gate kutubadilisha mechi ya 2%.
No.
Sioni mimi kama wanaweza kutupa mechi tofauti. Sioni wala sifikiri. Sioni wala sifikiri kwa sababu muda wanaokutana ni mgumu. Hizi ndio epic game za kwenda kuamuru ubingwa. Kwani mechi ya Azam nafikiri kwaje? Azam yani Azam kujifungia na mbwa mwitu 6 chumbani. Azam walienda kujifungia na mbwa mwitu 6 chumbani. Utatoka, alafu mbwa mwitu wenyewe ndo wana njaa.
Karaboko maneno yako bwana.
Yaani mbwa mwitu wako ni 10 wametoka kumfukuza swala wamemkosa, alafu enda kufungiwa nao chumbani.
Mbwa mwitu mwenyewe ndo Young Africans. Okay.
Ndicho ambacho kiliwatokea Azam.
Sawa. Bana, hiyo ni kuhusiana na bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans. Zuberi Mkalaboko akitazama anaona hamna timu yoyote ambayo inaweza ikamzuia Young Africans kwa sasa asiweze kuchukua ubingwa wake kutokana na aina ya wapinzani ambao amebakiza Young Africans.
Bila shaka.
Sasa mimi naomba tuangalie hili lingine la CRDB Federation Cup. Mnyama Simba dhidi ya Mbeya City. Young Africans naye pia ana mpinzani wake. Nilikuwa najaribu kuiangalia table hivi kwa namna ambavyo imeweza kubaki. Young Africans yeye ana timu ya Stand United ndio anakwenda kukutana nayo, na mshindi kati ya timu hizi mbili kwa maana Young Africans pamoja na Stand United atakutana kati ya JKT Tanzania pamoja na Pamba Jiji kutoka kule mkoani Mwanza. Lakini kwa Simba Sports Club yeye ana mechi dhidi ya Mbeya City. Mbeya City nafikiri unawakumbuka vizuri, walimtoa Azam FC na Simba atakutana na mmoja kati ya Singida Black Stars au akutane na Kagera Sugar ya Juma Kaseja. Tuangalie kwanza Simba pamoja na Mbeya City. Huenda tusipate ladha kubwa sana ushindani kutokana na ubora wa kikosi cha Simba kilinganisha na kikosi cha Mbeya City.
Hapana, hapana. Tutapata mechi, lakini mechi ambayo unaona Simba hawaji kucheza hii mechi kwa wepesi.
Okay. Okay.
Simba wanahitaji kupata treble msimu huu. Wanataka CAF Confederation, wanataka Azam Federation, wanataka NBC. Kwa hiyo hawaji kuiapproach hii mechi kama nyepesi. Wanakuja kuiapproach hii mechi kama ni mechi ambayo wanahitaji kupata ushindi dhidi ya Mbeya City.
Okay.
Kwa Mbeya City hawachezi na Simba kama mechi ya kujaribiwa. Wanacheza Simba mechi ya mashindano.
Sawa.
Sioni mahala popote ambako Mbeya City wanaweza kutoa ushindani mzuri.
Dhidi ya Simba Sports Club.
Simba Sports sioni.
Pengine kutokana na mechi ambayo waliweza kujiandaa nayo, unaweza tukasema walitumia energy kubwa sana kwenye mechi dhidi ya Al Masry. Mnyama anatakiwa kufanya mabadiliko, nikiwa na maana Fadlu Davids kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake, au anahitajika kuendelea kuwatumia wale wale wachezaji kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo, kwa sababu watu wanaangalia energy ambayo Simba aliitumia kwa Mbeya City, kwa Al Masry, huenda siitumie sana kwa Mbeya City.
Hapana. Kwanza muda ule wa kikanuni wa kucheza mechi saa 72 umepita. Watu wamepumzika. Wamecheza mechi majuzi, unazungumza mechi imecheza Juma.
Furaha ilikuwa kubwa sana lakini.
Hapana, nadhani labda uwe ni mpango wa mwalimu tu kiasi, lakini nadhani atahitaji kutumia jeshi lake vizuri. Unajua kumtumia mchezaji ni kwamba unamtumia akupe ushindi alafu apumzike. Watafungiwa booster tu Mbeya City. Watafungiwa booster, watafungiwa booster na Simba. Wajipange tu, watakula booster, watafungiwa booster. Sababu hawana namna. Hiki ni kikombe ambacho Simba pia wanakitaka ndani ya msimu. Kwa hiyo sio kikombe cha kujaribu silaha vitani. Wamemtoa Azam kama utani.
Mbeya City.
Wanafikiri Simba hawajapata funzo na wanahitaji kufunga booster.
Of course.
Hawawezi kujaribu jaribu kikosi. Watakuja na kikosi kizuri washinde mechi, baadaye wafanye rotation. Hicho ndio kitu ninachokitazama. Rotation itakuwepo, lakini kwa kutazamia matokeo. Na bahati, unajua Simba wanapofanya rotation wachezaji wao hawana ukaribu sana wa viwango. Wako wachezaji ambao ni wa tabaka la kawaida ndani ya ile timu. Kitu ambacho nadhani kwenye dirisha dogo akiboresha itaenda kuwasaidia.
Pengine Simba anaweza akavuka, tuseme anaweza akavuka katika mchezo huu. Kizingiti kingine kinachoonekana ni Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sugar. Ikitokea Simba nusu finali akakutana na Singida Black Stars, tukasema Singida amemtoa Kagera Sugar, huenda ikawa ni nusu finali ngumu sana kwa Simba.
Bado Singida Black Stars timu nzuri, inaweza kucheza vizuri. Yaani Singida ndio anahitaji kutupa mechi dhidi ya Simba kuliko Simba kutupa mechi na Singida.
Of course, yeah.
Lazima tuiweke wazi. Singida ndio atupe mechi dhidi ya Simba, sio Simba atupe mechi na Singida. Yaani Singida ndio nataka tuone watafanya nini sisi. Sio Simba atafanya nini na Singida. Kwa sababu kwa mazingira ya Singida ndio atakuwa atupe mechi dhidi ya Simba. Na wana mechi yao mbili. Kama itakuwa na hiyo manake wana mechi ya ligi ya mwisho, nafikiri miongoni wana mechi ya ligi, lakini tunatarajia kuwaona pia.
Itakuwa ni mechi ya Na anatajwa kama moja ya mpinzani mkubwa sana ambaye Young Africans anamtazama kuweza kumzuia Simba kwenye ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Nafikiri kwenye timu ambayo inatazamiwa ni hiyo, lakini sioni namna ambavyo Singida anaweza akaleta ubabe mbele ya Simba kwa wepesi namna hiyo.
Na kwa Simba hii ambayo haijengi timu.
Kwa Simba hii ambayo ni pasi ya mkaa iliyokolea. Unajua Simba ni pasi ya mkaa iliyokolea. Sasa hivi kila unapozidi kupiga pasi lazima umwage na maji upoze. Simba ni pasi ya mkaa iliyokolea.
Ndio maana hapa mwanzo ukaniambia kwamba hawajengi timu.
Wameshaimarisha timu.
Wameshaimarisha timu.
Wameshaimarisha timu.
Na ukiangalia tutakuja huko mbele, Young Africans yeye akishinda dhidi ya Stand United atakutana kati ya JKT Tanzania au Pamba Jiji. Huku anaona kama Young Africans ana urahisi kidogo. Kwa
Hakuna kifupi, hizi timu za tabaka la chini kucheza na timu za Premier kwenye hatua kama hii ni ngumu sana, timu za tabaka la chini. Si kama Simba anacheza Mbeya City Championship. Ni timu za tabaka la chini. Sioni mimi kama zitafurukuta zaidi. Yaani hapa zilipoingia ndo zimeingia chumba cha sindano.
Auchomoki.
Yaani chumba cha sindano alafu mlango umefungwa, nesi ndio yuko huko ndani.
Okay.
Zimeingia chumba cha sindano timu za Championship.
Pengine tu Mkalaboko tunaiona finali ya Simba na Young Africans CRDB Federation Cup. Kwa namna ambavyo umetoka kunielezea, sababu
Sina hofu na hilo kwa sababu ndio timu bora zilizobaki kwenye michuano hii. Tunaweza tukapata finali mbili hapo.
Acha basi.
Tukaona tukapata dabi mbili hapo.
Dabi mbili.
Ne.
Kwa maana ile ambayo iliahirishwa pamoja na
Kuna hii na kuna yale kombe la muungano ambalo tunategemea lipo nalo.
Young Africans ya Simba na nafikiri watu wa taarifa kwamba wanaweza wasishiriki kwenye hilo kombe.
Sasa kama kombe la muungano Simba hatashiriki sana, lakini nadhani tunaweza tukawapata mara mbili hapa. Tukawapata hapa kwenye Federation na tukawapata hiyo dabi ambayo inaomba Mungu irudiwe.
Unajua nimekuuliza hivyo kutokana na nimeanzia mbali sana kukuuliza timu ambazo ikitokea utakutana nazo nusu finali, kwa mujibu wa maelezo yako muonekana ni kwamba
Ile dabi iliyopotea. Simba na Yanga nawapa nafasi kubwa kukutana kwa sababu ndio timu bora zilizobaki kwenye michuano.
kwenye michuano
Timu zenye uzoefu na ubora kwenye michuano. Wanaweza kukutana. Sioni ambako wana kizingiti kikubwa.
na huenda finali ya msimu huu CRDB Federation Cup ikawa na ladha nzuri sana.
Raza nzuri sana. Watakutana tu. Tunaombea dua wakutane ile ubishi. Na mimi mwenyewe naombea dua wakutane, ubishi upungue mjini. Ubishi upungue mjini.
I say, na hapo tukiwa tunasubiri yale maamuzi ya CAF.
Yale ya kafu tunasubiria, lakini hao watakutana tu.
Okay.
Yaani hamna kukimbiana hapa.
Bah.
Hao watakutana tu kwa mapenzi ya Mungu na tunasimama wakutane ili ubishi uishe mjini.
Bwana, moja ya jambo hata mimi ambalo naliomba sana kuona watu wanakutana. Kelele zimekuwa nyingi sana.
Watakutana.
Kila mmoja anamwambia mwenzake mimi ni wewe ndio umenikimbia.
Watakutana. Hao watakutana, wakitusumbua tutawakutanisha.
Tutawafuata.
Tutawakutanisha. Lazima wakutane.
Bwana, ni Zuberi Mkalaboko na mimi ni Florence Renatus ndani ya Data Sports. Niseme asante kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi. Tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo.
Na shukrani za dhati ziende kwake Odo Nuru ambaye ametung'arisha kama hivi. Unaona jinsi gani ambavyo tumeweza kung'ara. Naomba nikutakie majukumu mema na wakati mwema, lakini pia ukumbuke tena kurejea Data Sports kwa sababu taarifa hazijaishia hapa, nyingine nyingi zinaendelea kuja. Bye, uwe na wakati mwema.